Jambo lao kuwa safi kabisa. Baada ya kusema hayo, tuje kwenye mechi sasa. Msimu uliopita kweli kabisa Team Dickson Job tulipoteza mchezo ule kwa magoli 3-0. Msigune, ni kweli tulifungwa 3-0. Tatu, yani miguu ya bajaji.
Moja.
Tulipata moja? Hatukupata. Refa alikataa. Kulikuwa na sababu nyingi kweli kweli zilizofanya tukapoteza mchezo ule. Lakini kubwa katika hilo ni Kibwana kuchanganya mabondia na wachezaji. Dakika ya 60 Twaha Kiduku anapasha. Wachezaji wangu ni watu wa mpira. Wakaanza kuniambia kocha, hey, vipi tena? Hatujakaa vizuri, nani Mandonga naye anakuja. Sasa tuelewi tuko kwenye aina gani ya mchezo, football au tunachanganya kick football? Ujinga wakati wa kwenda. Kama issue ni mabondia, safari hii tumejipanga nao. Tumejiandaa pia na mabondia msimu huu. Lakini sababu kubwa ya pili ambayo ilifanya tukapoteza mchezo ule, captain wangu baada ya kuwa mchezaji akawa mhasibu wa tukio. Mechi inaanza, yupo getini anakusanya mapato. Mimi nimeshindwa kupanga center back nyuma. Na kama mnavyomjua ndugu yetu Msuva hana mechi za kirafiki. Msuva akacheza ile mechi kama ndio ipo World Cup. Msimu huu katika mambo niliyofanya ya kwanza kabisa ni kumkata Msheri golini. Hayupo. Nimemkata Msheri golini, hayupo. Nimempa nafasi ya kusimamia kuwa kocha wa magolikipa, hatacheza. Nimemtoa pale langoni. Hawezi kufunga magoli, bora mechi ilikuwa haibu. Ilikuwa ni magoli ya aibu. Jambo la pili, nimechukua usajili wote wa timu nimeleta kwangu. Mwaka jana nilisimamia huyu, lakini mwaka huu nimechukua usajili wote kwenye mamlaka yangu. Na ninaposema kusajili, ndugu zanguni, nimesajili watu kweli kweli. Nimeangalia vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu, vyote, nikapoint vyuma. Vyuma timu zote nimepoint hapa watu fulani, watu fulani, nimeweka ukuta fulani pale, kwa sababu huyu striker wake ukiangalia ni wale kidogo, sijui mara sijui Tepsi, sijui Msuva. Nikamwambia center back wangu mimi sitaki mambo mengi, naweka Baka naweka Ninja, lakini naelewa. Tulia, huyo pia anacheza huyo. Center back nimeweka Baka, nimeweka Ninja, yaani hapo ni mawili. Msuva kama anataka kuendelea na maisha yake ya mpira wa Arabuni, arudie tena mambo yake mwaka jana msimu huu. Huyu bwana tunamfikiria kama jopo la technical, sababu hatumuamini, hatuwezi kumpanga tukashangaa tena yupo mlangoni anakusanya mapato. Kwa hiyo tumemweka kama tunamsikilizia hivi, kama atafocus na mpira tutaanza naye pia. Eneo la midfielder shoka tu, yaani ni shoka tu, hakuna mbwembwe tena. Mchezaji ulimpigia simu mwambie namtafuta na atakuja Morogoro, utakutana naye. Nimeweka vyuma pale, ni shoka tu. Mbele nimeweka watu, ujue timu ikishakuwa ina Mayele dread. Nikafikiria, nikaenda Simba nikachukua ni draft nyingine. Yaani nimekusanya mimi si mchezaji mkakati. Mbele pale kwa sababu hawa wanatoa hivi vitu chenga chenga, mimi nimeweka watu kazi. Unaweka Fiston Kalala Mayele, afu unaweka Kibu D pale. Yaani ikipigwa ni rasta. Yaani hakuna formation. Yaani msimu huu mimi ninachotaka ni matokeo, sitaki kucheza cheza. Ndio maana nimeweka watu wa kazi kutoka chini, kati na juu. Watu shoka kweli kweli. Yule Kibu D unajua anajua boli, sema tu anapotumikaga ndio kidogo. Lakini boli imo. Msimu huu mtamuona Kibu D wa ukweli pale Morogoro. Tamtumia vizuri kabisa. Tamchezesha. Kuna mchambuzi mmoja alisemaga nini ile? Force number 6, anakuwa force number 9. Kibu D, tamtia Mayele namba 10 afu Kibu D force number 9. Wana rotate kwa juu. Kwa mtachagua sasa mshike rasta au mshike jezi. Kwa niwaambie wakazi wa Morogoro, timu yangu haina kocha msaidizi, naimudu mwenyewe. Sitaki mawazo ya mtu mwingine kwa sababu mwaka huu nikifungwa nitakuwa nimefedheheka sana. Kufungwa misimu miwili mfululizo na timu mbovu kama ya Kibwana.
Lakini pia siwezi kufungwa mara mbili na kocha kama Ambangile. Ambangile mmemuona ana siku hazidi 30 kwenye ndoa. Leo kapita mbele ya kamera. Hadi ndoa inaanza. Siku 30 kwenye ndoa akashindwa kujua njia, akatiza. Alifungaje? Kama anashindwa kujua utaratibu wa kupita mbele sio mzuri. Alifunga mimi. Sina stress. Itakuwa jambo la aibu kweli kweli. Niwaambie mashabiki wa Dickson Job pale Morogoro na Watanzania ambao mtafuatilia live mtanange huu kupitia Azam TV, shoka litapigwa kweli kweli safari hii. Tunachokihitaji ni kurudisha heshima yetu ambayo ilipotea msimu uliopita. Msimu huu mambo yote haya jamii jamii yatakoma pale mechi itakapoanza. Sababu tushapata hela pale. Washaingia watu, tushapata wadhamini, ule urafiki utakoma pale. Dakika 90 za heshima yetu kwanza irudi. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tujitokeze kwa wingi. Hapa mratibu anatupa pia mchakato kwa ambao sasa mnataka kuchangia tukio hili, mtapewa utaratibu hapa. Kwa hiyo kote ulipo ukiguswa